Huyu kahawa bana. Mpe mpe mpe.
Sasa unajua yeye anafaa niambie kwa nini uendage.
Ehe.
Si hatuendi juu watu siku hizi kuamini ni shida.
Kwa nini?
Wewe unaamini dini, wewe unaamini unaenda kanisa, lakini ule mwenye unaamini yeye anakutumia kupata kenye anataka.
Oh.
Sadaka
Kile anapata ni sadaka.
Kenye anataka ni benefit kwako.
senti.
Pesa yako, kenye anataka ni pesa yako.
Okay, asante sana. Sasa vitabu ziko wapi? Kitabu nataka hii.
Shika hii.
Wakorintho wa kwanza nafikiri 11:17 nafikiri. Hiyo ikae.
Wakorinto wa kwanza. Ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 17.
17. Nafikiri ndio hiyo.
Nimepata baba. Ndio hii Wakorinto 11:17. Tena ni wa kwanza, sio wa pili. Inasema. Nipe mic. Ndio hii anaona na macho yake, ndio hii kaka. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Hiyo ni maneno ambayo Paulo anasema. Anasema watu wanakusanyika pahali si kwa faida bali ni kwa nini?
Kwa hasara.
Kwa hasara.
Kwa hasara. Wacha amalize.
Kwa hasara yetu.
Wacha amalize. Soma kabisa umalize.
Inaendelea kusema. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Unaona mnapokutana wapi? Kanisani.
nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Ndio. Mkikutana pamoja hakuna chakula cha Bwana hakuna.
Kwa maana kila moja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Ana njaa.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Umesikia maneno yako? Umesikia ansa ya maneno yako? Paulo ameweka wazi. Mnapokutana, hamkutani kwa faida ila ni kwa nini?
Kwa hasara.
Hasara. Ndio ile ulikuwa unasema wewe huamini kwa sababu unaona mtu anakutumia wewe. Ndio yeye mwenyewe ajifaidishe. Nafikiri hapo tumeelewana. Haya, swali lingine kani unaye?
Leta ingine.
Mimi sina swali lingine.
Una swali wewe?
Kuna mwenye ako na swali hapo nyuma yako.
Uliza sisi kwa nini sisi tunakuwa Waislamu, tumekuwa Waislamu.
Ngoja niulize hawa kwa pande hii.
Waislamu katafautiana na Wakristo.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu tunajua Uislamu ni dini ya manabii wote. Kuanzia Adam kuja kwa Muhammad, manabii wote kwa mujibu wa vitabu chetu cha Korani inasema walikuwa Waislamu. Umeshaijua mambo kama hayo? Hujawahi jua mambo kama hayo? Hebu shika hii. Korani
11
10 17, 10 18.
10 19. 11 19.
Ni 10 10 18 nafikiri.
10 19 inasema.
Soma 18. Soma 18.
Na nao wanaabudu waungu wasiokuwa Mwenyezi Mungu.
Hebu soma 19.
Ndio ni 19. Wala watu hawakuwa huku nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki.
Ndio. Tulia. Korani hii inatuambia tangu wakati wa Adam watu walikuwa wanafuata dini ngapi? Walikuwa ni watu moja wote. Na walikuwa wanafuata dini ngapi? Moja ya haki. Sasa hiyo dini ya haki ambayo walikuwa wanafuata, Korani inatuambia ni dini gani?
3:19 ndio iangalia. 3:19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Shika kitabu sione shaka ubaya ndio hii.
Sione shaka shika. Unajua mnadanganya kwa
Ndio hii soma. Bila shaka. Bila soma.
Shaka washaiona dini yao ni Uislamu.
Haya.
Kweli.
Kwa hivyo watu walikuwa dini gani?
Si ndio tu Uislamu, si imeandikwa.
Uislamu. Sasa wewe unaenda kanisani ama msikitini?
Mimi siendangi kanisa.
Na uendi kabisa. Sasa unaonaje sasa basi urudi pahali ulikuwa dini ya haki? Unaonaje?
Dini ya haki.
Sumaya Ali Sheikh.
Dini ya haki kuja si shida, lakini so najua venye umekuja ndio mzuri sasa mnavuruta watu, lakini sio najua. Ni sawa tunaweza kuja.
Ni kwa sababu ukiangalia dini zote hata ndani ya Biblia unapata Yesu alikuwa anaenda msikitini. Unajua hivyo?
Alafu na nikuuliza tena, mbona nyinyi mko tofauti?
Hebu
Juu mimi naona hao wengine wakufa at least hata wanawekwa kidogo, lakini nyinyi mkikufa tuseme asubuhi by saa 7 ama saa 8 napata tayari mshamaliziwa.
Haraka haraka.
Asante sana.
Leta hiyo Biblia.
Sisi tunafuata mienendo iliyokuwako tangu zamani. Watu tangu zamani wakati ya Musa watu walikuwa wanazikwa siku hiyo 21 22 Kumbukumbu la Torati. Tangu zamani watu walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Hakugojewa mtu angojee akae. Kwa sababu nyinyi mnakaaga mwezi mzima.
Kumbukumbu la Taurati
21 22.
22. Inasema hivi, akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Kwa hivyo hata zamani mtu akifa wakati ya Musa, mtu anazikwa siku hiyo hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Sasa twende kwa Agano Jipya. Agano Jipya inasemaje? 5:5 Matendo ya Mitume.
Ndio 5:5 ndio. Angalia na macho yako ndugu yangu. Tunakueleza mambo ya ukweli. Hatutaki sadaka kwako. Ndio hii. Ndio hii, sawa? Matendo ya Mtume 5:5 ndio hii 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Kumbe hata zamani, hata wakati ya Agano Jipya watu wanazikwa
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Sasa nyinyi kwa nini mnazika mwezi mzima?
Baada ya mwezi tulipata tu hivyo.
Si pia tulipata hivyo hivyo.
Lakini Biblia inasema mtu akikufa azikwe siku hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukizika siku hiyo.
Sasa hatuwezi, unajua kwangu mimi siwezi badilisha. Juu kuna wenye pia washaamini mtu kukaa siku wiki moja ama siku ama wiki mbili, hiyo ndio sasa vyenyao wanaamini.
Lakini si maneno ya Mungu.
Si maneno ya Mungu.
Ndio.
Kuweka maiti.
Ni maneno ya watu binafsi. Si ni kweli?
Ukweli, ukweli.
Maneno ya watu binafsi. Kwa hivyo mtu anafaa akikufa azikwe siku hiyo hiyo. Na hapo tumeelewana hapo? Hapo iko sawa? Kwa sababu, najua ni kwa sababu ya nini? Kwanza, kitu ya kwanza, nyinyi wakati mtu amekufa anakaa mwezi mzima. Si ni kweli? Mkichanga. Na hiyo kuchanga pengine sanduku utanunua laki ngapi? 200,000, si ndio? Kama utanunua sanduku ya 200,000, hiyo 200,000 si mungepatia ule mjane amekufa asaidie watoto kusomesha watoto. Kwa nini ununue sanduku 200,000 ambayo unajua itaenda kuliwa na mchanga? Kwa hivyo sisi Waislamu ndio tunafundisha watu wawe watu wanazika watu mapema. Sawa ndugu yangu?
Sawa. Na hii maneno ingine tena nikiuliza, maneno hii yenye mkienda choo mnaenda na maji, mnaenda
Maneno gani hiyo? Oh, haya, anauliza kwa nini Waislamu mkienda choo mnaenda na maji? Hiyo ni swali mzuri.
na tena ni maji safi.
Hiyo ni maji mzuri. Hiyo ni maneno mazuri. Kwa hivyo hebu
Dokta, mpe dokta. Daktari ya usafi.
sikiza. Salim njoo hapa. Najua huyu ndio master wa hiyo.
Daktari ya usafi.
Huyu ndio anajua mambo hiyo ya kwenda choo na maji. Huyu Salim ndio anaelewa zaidi.
Daktari ya usafi yuko hapa.
Unauliza kwa nini mtu akienda kwa haja anatumia maji?
Waislamu si watu Waislamu.
Kwa nini wanatumia maji? Mi nataka unijibu wewe mwenyewe. Hebu kijana njoo, huyu mdogo.
Kijana mdogo kuja.
Kuja haraka. Nataka unijibu tu. Hiyo hata sio swali ya maandiko, nataka wewe kwanza unijibu.
Mfano tu.
Tuseme huyu ni kijana yangu Amejiendea haja huyu. Mimi ndio baba, nimebaki nyumbani, nimechukua maji, nimemuosha vizuri, nikamvalisha nguo mpya. Na mimi baba nimesikia kwenda haja, nikaenda haja, nikatumia tishu. Wewe ukaingia nyumbani kwangu, ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza mbona hapa kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji vizuri safi, ama mimi baba niliyejipanguza?
Kwanza wewe mwenyewe mipanguza, wewe ndio utajiangalia.
Asante basi.
Oh, so
Na tukirudi tena nyuma, huyu na hii miaka yake haizi sema ati aende ajiendee kwa mwili juu tayari mtu mzima saa hii.
hii ni mfano nimekutoa. Kwa so mimi kabisa.
Mfano kama ni mtoto ni sawa.
So nyinyi mnajua karatasi haimalizi uchafu. That's why ukienda kwa bibi yako jioni huwezi mwambia nipatie tishu nijipanguze nikalale. Utamwambia nipe maji nioge nilale, kwa sababu maji ndio inatoa uchafu. Alafu mwili wa binadamu uko na hizi manyoya, unaona ukipanguza na tishu unapaka, na ndio unaona suruali ya ndani kama unatumianga tishu lazima iwe na uchafu. Na unashangaa mimi mtu mzima hii uchafu inatoka wapi? Ni kwa sababu karatasi haimalizi uchafu, lazima utumie maji. 9
9:10.
10:9 Waebrania. Hebu sikia, lazima utumie maji ukienda kwa haja. Biblia inasema na Qur'ani inakubali. Ukitumia maji ndio unakuwa msafi. Kama unatumia tishu, lazima suruali yako ya ndani iko na uchafu. Wewe enda mwenyewe jiangalilie. 9:10 Waebrania. Hebu asikie.
Ndio angalia Ibrania, ndio hii 9 alafu 10 iko hapo. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine.
Unasikia Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na unatumianga sehemu mbili. Na kutawadha, Biblia inatuambia ni kunawa, na kutawadha kwingine na kwingine. Kuna Githurai, si hapa watoto naona wako eh? Kuna Githurai, si unajua Githurai, unaosha Githurai na Kawangware. Maanake ukienda kwa choo unatumia
Maji.
na watu wakikuona unaenda kwa choo unatumia maji, watasema wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Muislamu
Muislamu. Ndio hiyo vitabu yote inafunza uwe Muislamu. Unanipata vizuri eh? So kwenda kwa choo na maji ni usafi. Kama we hupendi usafi ndio utaenda na tishu, kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Pata vizuri eh? Haya, njoo hapa Mkristo naye anasema nini? Alafu kuna mambo ya kutoa sadaka. Kutoa sadaka kwa kanisa imekataliwa na Biblia. Kupatia mchungaji sadaka imekataliwa na vitabu. Sadaka inapewa maskini. 9:60 Qur'ani. Nimalizane na hiyo ya sadaka kwanza. Sadaka inapewa maskini. Alafu mmojaribu nini?
Sadaka
Huwa kidogo. Wana 9:60 mambo ya sadaka. Kama unapeanga mchungaji ujue hauna baraka kwa Mungu. Wewe tafuta hata ndugu yako mwenye maskini ndio unafaa kupe sadaka. Aya, sikiza. 9:60 mchungaji anafaa afanye kazi, sio akule nini.
9:60 Qur'ani ndugu yangu ndio hii 9:60.
Aya, inasemaje? 60 inasema sadaka ipewe watu gani?
Oh, nani alikuwa Mkristo? Oh.
Ni pasta eh? Aya, njoo hapa.
Haya.
Aya, 9 sadaka.
Sadaka, sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
So sadaka, njoo hapa kidogo, usiende mbali.
Fungu la 10 inaitwa zaka bana.
Sadaka kuja hapa. Sadaka tunaambiwa inapewa maskini. Unamjua Yesu?
Ya kabisa.
Alikaa duniani miaka ngapi?
33.
Kuna siku hata moja Yesu asaitisha sadaka?
Alikuwa anasaidiwa.
Kuna siku asaitisha sadaka?
Hakuwa anaitisha, lakini alikuwa anasaidiwa.
Asante. Wanafunzi wa Yesu, njoo hapa kidogo. Wanafunzi wa Yesu 12. Kuna wakati wasaitisha mtu sadaka?
Hawakuitisha, lakini walikuwa wanasaidiwa.
Asanti. Na watu wametoa wapi kuitisha wengine sadaka? Biblia inasemaje kuhusu sadaka? Yesu anasema hataki sadaka. 12:7 Mathayo. Njoo hapa alafu ulize swali yako. Sadaka imekuwa ni wizi wa kuibia maskini. Ndio unaona kakangu, kama hapa unapata mtu ametengeneza kanisa anaweka na bibi yake.
Wakitaka gari tunawachangia.
Akitaka gari unamchangia, lakini wewe ukitaka gari anakuambia wakuombee. Sasa mimi nashangaa, mbona yeye yake akitaka anakuambia mchangishe, lakini yeye wewe ukitaka gari wanakuambia wakuombee. Hebu sikia 12:7 inasemaje kuhusu sadaka?
Inasema, lakini kama mungelinijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Aha. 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 Eh. Aha. Eh. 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 Yesu anasema anataka rehema wala si sadaka, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini, na Yesu ameambia wanafunzi wake wasichukue sadaka. Sasa ukiona mchungaji anayechukua sadaka kwa watu ni wizi anafanya.
Kwa sababu mtu anatembea na Range Rover anakuambia umpe sadaka ya 1000, alafu yeye ako na Range Rover, yeye anapatia nani sadaka? Wewe unafaa kama uko na uwezo wa kutoa 1000, patia maskini. Angalia mtoto hana kiatu, mnunulie kiatu. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka. Angalia mama ana njaa, msaidie, lakini sio mchungaji ambaye ana uwezo. 10:7, haraka haraka, 10:7. Wewe msomaji.
Hebu soma kwa Korintho wa pili.
Nakuja wa Korinto, kaa hapa, kaa hapa.
17.
Tunataka tumalizane alafu mwingine hapana. 10:7 kitabu cha Mathayo.
17 mambo ya Mathayo. Haya 7. Na katika kuinenda kwenu
Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Yesu anawaambia katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu,
hubirini mukisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure.
Poseni wagonjwa, fufueni wafu. Yesu anawaambia wanafunzi, mumepata hiyo kipawa bure, toeni bure, sio unalipisha mtu kumuombea, hiyo ni wizi. Umepata bure, toa bure. Malizia chini.
Inaendelea kusema toeni bure, msichukue dhahabu wala lulu wala fedha wala mapesa, mapesa, mapesa.
Kumbe Yesu amekataza wanafunzi wake kuchukua pesa kwa
Hawakukatazwa.
Rudia andiko. Tulia, rudia andiko. Unajua mimi najua lazima akatae.
Rudia.
Si umeona vizuri?
Kuna Biblia inasema
Nimeona
Yesu amekataza wanafunzi wake kuchukua pesa kwa sababu neno la Mungu haliuzwi.
kwa watu.
Njoo hapa ndugu, unajua kuna wale ambao labda amefungua nini yake anataka nini.
tusome wa Korintho. Tusome wa Korintho.
Hii maneno siko kwa Biblia.
Iko.
Yesu amekataza wanafunzi wake kuchukua pesa kwa watu.
Ni kweli.
Kwa sababu sadaka Yesu anasema ipewe watu gani? 18:18 Luka, alafu nikuje kwa huyu. Kwa sababu hatuwezi kataa maneno ya Yesu tukakubali yako. Yesu anasema sadaka ipewe nani haswa?
Sikiza.
18:18 haraka haraka.
18, 18, mambo ni ya Luka.
Ndio unaona tuko na maskini wengi sana Kenya kwa sababu wanadhulumiwa, sadaka inachukuliwa na wadosi badala ipatiwe maskini. Unaona mtu na bibi yake wananunua Range Rover na pesa ya sadaka badala maskini wapewe. Sikiza 18:18.
Inasema Luka 18:18, andika hiyo aya. Luka 18:18.
Haraka haraka.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Sikiza sasa.
Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Asante.
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie masikini.
Yesu anasema ukiuza hata kitu enda ugawie maskini, sio uniletee mimi Yesu. Kwa sababu au upelekee mchungaji. Hapana, pelekea maskini. Sadaka Mungu amelete kwa sababu ya kusaidia maskini, sio kwa sababu ya wachungaji. Wachungaji wamechukulia advantage, ndio unaona mchungaji yeye ananona, mshirika anakonda, kwa sababu hapati kitu, anapeleka tu kwa mchungaji.
Anakonda.
Alafu mchungaji wangapi?
Hebu soma wa Korintho 2.
Wakorinto ngapi? Ngapi?
Nini kwa Korintho wa pili 8.
2. 2:8 Wakorinto wa pili, msomee 2:8.
Wakorinto wa pili 2:8.
Haraka haraka tusikie.
Wakorinto wa pili 2:8.
2:8.
Iseme sadaka iende kwa wachungaji.
Kwa mchungaji.
Haya sawa. 2:8 inasema, kwa hiyo nawasihi mkithibitishia upendo wenu, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Mpaka wapi sasa?
Hebu soma tu, endelea tu. Tutasikia, endelea tu.
Si useme direct haya.
Endelea tuone ni wapi anataka.
Hata soma 4 ama 3, bado inaongea tu kidogo.
Ulisema ngapi? 2:8.
Nini Wakorintho wa pili 8.
Wakorinto wa pili 8.
Korintho wa pili 8.
8 ngapi?
Hiyo tutamalizia.
8 ngapi?
8 ngapi?
Soma tu hata 3.
Tena ndugu zetu,
8:3.
Twawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaangaza utajiri wa ukarimu wao. Mpaka wapi ndugu yangu? Hii inaongea umaskini, hii inaongea umaskini na utajiri.
Sio ati imemtoka. Hebu soma hata ine, hiyo ndogo ine.
Angalia, angalia, angalia.
Soma tu hapa.
Shika kakangu.
Wewe leta haya baba.
Hakuna aya ndani ya Biblia nzima, na tuna challenge mchungaji yoyote, hakuna aya inasema watu wapatie mchungaji sadaka, hakuna.
Imeandikwa.
Hii ni wizi inatumika kuwaibia maskini. Sikiza Qur'ani inasemaje?
Ndio hii niko nayo hapa, ndio hii iko hapa.
Aya, njoo hapa, njoo hapa kwanza. 9:34 Qur'ani. Sikiza.
Mama, tuwache nisome hii hapa.
30.
Alafu yako na
Enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wengi katika makasisi wanavyoni wa Mayahudi na Manasara na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili.
Sikiza, wanakula mali za watu kwa batili, kwa sababu wewe unaenda kazi, unafanya kwa jasho, unapelekea mtu ambaye ana uwezo. Haya, tuache hiyo.
Tuambie penye imeandikwa wachukue
Ndio hiyo anatafuta, wacha tumpe time atafute mpaka kesho.
Hakuna imeandikwa, nimewasomea.
Mahali Yesu anasema, kwa sababu tumeona Yesu anasema, wacha, kwani tunaona Yesu anasema pesa mtu akiwa na sadaka apee maskini.
Leta hiyo akatoa hapo kwa nini?
Sasa sioni mtu mwingine atakuja kupinga Yesu.
Na kupelekwa kanisa, kupelekwa kanisa.
Kupeleka kwa kanisa, hakuna mahali inasema upeleke sadaka kwa kanisa. Imesema sadaka upatie maskini.
Malaki 3:7.
Malaki ngapi?
Malaki 3:7.
Malaki 3:7.
Hiyo ni zaka.
Msomee Malaki haraka haraka, manake hii ndio watu wanadanganywa na Malaki. Malaki hii inasema kuwe na chakula katika chumbani mwa Mungu, sio pesa, ili maskini akija apewe ile ile chakula, lakini sio mchungaji apewe sadaka.
Ya Mungu. Hiyo bado ni
Ngapi? Tatu ngapi?
Na we naona ni kama unafungua kanisa yako ndio unataka sadaka uletewe. Sadaka tunasema ipewe maskini
hiyo kutoa ni kubariki.
kabisa, lazima utoe.
Lazima.
Tumesema lazima mtu atoe sadaka, lakini anayepewa sadaka tumesema ni masikini, ndio akule atoke kwa umaskini.
Yeah.
Sio unatoa sadaka unapatia mtu anatembea na Range Rover, mtu anaishi Karen ana uwezo, na we unaishi ghetto, inakuwa akili yako ifanyi kazi, kwa sababu we ndio anafaa kupatie sadaka. Sadaka ni ya maskini, atoke katika umaskini. Mtu ambaye ako na pikipiki anapatia mtu ambaye hana pikipiki, ili yule ambaye hana pikipiki ainuke, ndio Mungu akalete sadaka kwa sababu ya kusaidia maskini. Haya.
Wacha niulize swali lingine.
Lete. Haya, kuja hapa uulize swali.
Hebu imagine wewe mchungaji.
Njoo kaa hivi ndio uulize swali. Mimi sio mchungaji.
Imagine sasa, yani imagine wewe ni mchungaji. Unafanya kazi ya Mungu. Utapata pesa yako wapi ya kufanya hiyo kazi?
Unafaa ufanye kazi because hakuna mahali Mungu amekuambia ukae hivyo. Unasemekana mtu ambaye hafanyi kazi hafai hata kula, kwa sababu wewe huwezi kaa tu hivi ukanini. Unafaa unaenda unafanya kibarua kama watu wengine. Kwani kwa sababu ukihubiri haufai kuuza ile injili. Ni kama wewe sasa unauza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu haiuzwi. Unafanya kibarua, unapata pesa yako, alafu unakuja unahubiri. Kama hauna uwezo, wachana na wale wanaofanya kazi na wanaweza kuhubiri, lakini sio ukuje uitishe watu mali yao. Ni makosa hiyo.
Hebu unataka kutoka hapa, unaenda kuhubiri injili Nyanza, uende kuhubiri injili Garissa, utapata hizo pesa wapi?
Asante.
Kila saa zingine ni kila siku.
Kwani asante. Na hakuna mtu anakuambia uhubiri kila siku. Hiyo ni yako unajiwekea. Hiyo ni yako unajiwekea.
Na kama watu wanakuita, wanakuita.
Kama watu wanakuita, sikiza, kama watu wanakuita, wao wenyewe waliokuita hapa, waliokuita, huyo amekuita, kama yeye ana haja, yeye ndio atakupatia chakula ukule, lakini sio kwenda kuambia watu watoe sadaka. Hiyo ya kuambia watu watoe sadaka, hiyo ni wizi.
Hiyo ndio kujitolea.
Pata vizuri eh?
Hiyo ndio watasaidiwa.
Haya, alafu pili, huyu Yesu wewe unamwamini, alikuwa goja, watu wake wafanye kazi, wafanye kazi.
Watu wake watakula nini?
Na ndio unaona saa hii kakangu, nakupa saa hii kwanza ndio unaona watu wanafungua kanisa hapa na ingine hapa na ingine hapa.
Kama watu ni watoto.
Ukiangalia hii kanisa iko na watu 10, hii ingine watu 15. Kwa nini wasijenge kanisa moja kama ni maneno ya Mungu, waingie kama sisi Waislamu? Hapa msikiti ni moja, huwezi ona ati moja hapa ingine hapa. Inajengwa moja, mnaingia nyote ndani.
Na si Elijah alikuwa anatembea watu wawili.
Nani?
Elijah ama hata Elisa.
Si walikuwa wanatembea tu na Gehazi peke yake, walikuwa wanatembea wawili.
Hakuna shida ya kutembea. Kutembea ni mambo ingine na mambo ya kuhubiri ni ingine. Huyu Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini gani?
Yesu Hapo ni kama alikuwa Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa Muislamu na wewe ni Mkristo na unajua hiyo.
Alizaliwa kwa Uislamu,
lakini Yesu amezaliwa kwa Uislamu.
Lakini akaleta nini? Ukristo.
Kuona andiko yote Yesu alileta Ukristo?
Yeah.
Iko wapi? Wapi?
Iko.
Lotoa.
Wacha tu.
Unaona? So anajua Yesu
Kwa nini unataka tu kuleta maneno ile hiyo?
Yesu ile kitu alisema ni hii 24:24 Mathayo, alafu Karanja jo 24:24 Mathayo ndio Yesu alisema. Huyu pastor mzuri 24:24 alisemaje? Asante. Unajua sio sisi tumesema.
Ile dini ya Uislamu ilikuwa na sheria mingi.
Ai Hassan, concentrate na hii. Kuna watu wanasema iko nini kidogo.
Sikiza Bwana Yesu alizungumza.
Aya, sikiza Yesu ile kitu alilete ni hii. Aya, 24:24.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa
Ndio hii, hebu tusomee Yesu alisemaje? Ile kitu Yesu alilete ndio hii, hebu tusomee.
Wale manabii sio wa.
Hebu tusomee, hebu fungua hapa kwa simu yako. Fungua kwa simu yako 24:24 Mathayo. Fungua hii yako.
Ya nyumbani hii iwezi.
Kwani hii yako huwezi sikia kwa nini?
Hii ni ya nyumbani.
Ya lugha.
Oh, lugha ya nyumbani.
Lugha ya nyumbani.
Soma hiyo lugha, alafu tutafsirie. Soma lugha hiyo ya nyumbani, alafu 24:24 Mathayo. Hiyo ya nyumbani, alafu tutafsirie wewe mwenyewe. Hatutaki tukuongezee. 24:24.
Mimi nimeshaingia.
Wewe ushaingia?
Mimi nimeshaingia.
Huyu asa kubali.
Mimi nimekubali.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Unataka kusilimu?
Kabisa.
Saa hii.
Songa huko, songa huko sasa.
Sema bismi, chukua kidole hivi.
Bismi.
Hivi. Ndio usakubali kuwa Muislamu. Hebu kaa hapa hivi. Kwanza huyu asilimu. Hii ni kumaanisha Mungu ni mmoja. Ndio unarudia tu pole pole nyuma yangu. Chukua kidole juu. Sema bismi lahi rahman rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah asalu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Lahi.
Sema nakubali kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Namekubali kwa moyo bila kulazimisha na mtu Kwa Muislamu.
Sema nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana kudalili hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu, hakusha wala Hakushaliwa.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikiwa Muislamu.
Usawa kuwa Muislamu. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana. Zamani ulikuwa unaitwa nani?
Mimi already mimi naitwa Juma.
Juma, mashallah. Hiyo inabaki pale pale. Juma, we sasa umekuwa Muislamu, msikiti iko hapa, tutakuonyesha, alafu uende uwe unamwabudu Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Haya, kuja Jakabamba. Kuja Jakabamba. Ah, njoo Jakabamba. Haya, njoo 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 njoo. Haya, kaa hapa pande hii. Pande hii nataka ukae. Manake wewe ndio unasilimu saa hii. Haya. Uliza sasa swali, tusajua Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu. Sasa hujakataa.
Sijakataa.
Ah, swali yako ni gani sasa?
Swali langu? Mimi sina swali, lakini ile kitu nakwambia, mimi ni Mkristo original.
Wewe ni Mkristo original.
Mwenye anaabudu Mungu.
Kuna mahali ndani ya Biblia yote inasema uwe Mkristo. Popote ndani ya Biblia.
Dini ni mingi.
Sijauliza dini mingi, nimeuliza kwa mfano hivi Qur'ani. Sikiza sisi. Anjo hapa Qur'ani. Qur'ani 3:138. Sikiza. 2:138. Haraka haraka pumzika hapa alafu nipatie hiyo, alafu Karanja uje hapa.
Qurani 2:138. Sikiza haraka haraka.
Ndio inasema hivi. 138. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Asante. Qurani inatuambia tukue na sisi Waislamu.
Islamu.
Asante. Kuna andiko katika Biblia inasema uwe Mkristo.
Imeandikwa.
Wapi?
Wakristo ni wengi.
Wapi inaandikwa uwe Mkristo?
Hii Biblia
Asante. Angalia ile si tumlipata kwa Biblia.
Hii Biblia gospel books ni Wakristo ndio walikuwa wanaandika hizo gospel books.
Asante. Hebu tuulize gospel. Tu ile tumepata ni hii wa Korinto 15:18. Hebu angalia ile tumepata. Utuambie kama hii, maanake hatujapata uwe Mkristo, tumepata hii 15:18 wa Korinto wa kwanza. Hebu angalia hapa.
15:18 wa Korinto wa kwanza.
Nasemaje?
Na hapo wao nao, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Biblia inasema ukilala katika Ukristo umefanyaje?
Una hii hapana.
Hebu fungua hii yako.
Soma yako ya kinyumbani.
Haya.
Fungua yako ya kinyumbani.
Haya, asante. Haya, asante. Asante. Haya, asante. Haya. Haya. Asante. Ame nini, unajua ukweli mimi najua ina nini. Haya.
Si ati inauma. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Na naabudu Mungu.
Asante, unaabudu Mungu.
Only that.
Asante, unaabudu Mungu, anaitwaje Mungu wenu?
Si ni Mungu. God.
Asante. Unaabudu vipi? Kuna kuabudu ukiwa umesimama. Sisi Waislamu tukiabudu tunapeleka uso wetu chini. Wewe unaabudu vipi? Tunasujudu, maana yake tunaweka hii uso chini, unaweka hivi, tunaabudu hivyo. Na nyinyi?
Hiyo ni yenu.
Hiyo ni yetu kabisa. Na nyinyi wewe sasa mnaabudu vipi Wakristo?
Yetu pia tunajua.
Aje, si utufundishe, unajua kufundisha ndio tujue.
Sina naweza kaa chini.
Wana bow down kidogo. Unainama kidogo.
Naweza kaa chini.
Yesu akiabudu alikuwa anakaa chini ama anapeleka uso chini?
Hata naweza piga magoti, haina shida.
Yesu kwa sababu ndio mwalimu, akiabudu Mungu alikuwa anapeleka uso chini ama anakaa chini?
Hiyo alikuwa anaomba. Wakati alikuwa anaomba alikuwa anapiga magoti, lakini akiabudu ama una
Anaomba vipi? Yesu akiabudu alikuwa anaabudu hivi 26:39. Njoo umalizane naye.
Mathayo
lakini alikuwa
26.
39.
Mathayo 30.
ati
Inasemaje?
kwani anataka kunyamba?
Umekata. Akaendelea mbele kidogo, akaendelea mbele kidogo, akaangua kifulifuli,
Hapa. Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Asante. Kumbe Yesu akiomba Mungu anapeleka uso wake wapi?
Akiomba sio akuabudu. Akiomba.
Akiabudu Mungu anapeleka uso wake wapi?
Alikuwa anaangalia chini.
Sio kuangalia, anapeleka uso wake chini.
Anaangalia
Jesus going a little further, he fell on his face to the ground and pray.
on
Akapeleka uso wake chini. So ukiabudu Mungu inafaa upeleke uso wako wapi?
Hiyo naye.
So wewe unakataa Yesu, so wewe ni mpinga Kristo.
Sio hapana, sio hiyo.
Wewe ni mpinga Kristo.
Sio hiyo, sio ati napinga. Mimi ni Mkristo damu.
Asante. Njoo, njoo brother, njoo. Njoo, njoo hapa. Swali yetu ni ndogo. Kuna mahali Yesu akiabudu Mungu tunaona alikuwa akipeleka uso chini. Je, nyinyi wa Kristo mkiabudu Mungu mnapeleka uso chini au mnaabudu namna gani?
Sasa sisi kama Wakristo
Naam.
hatuna njia ya kuabudu kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna wakati itafika ambapo hamtaelekea pale milimani Yerusalemu mara wapi kuniabudu, bali mtaniabudu kwa roho na ukweli.
Kabisa, katika hiyo roho na ukweli, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Mnaabudu na tendo gani? Yaani kimatendo. Kwa matendo ya Yesu anapeleka uso chini. Musa aliongea na Mungu, anapeleka uso chini. Ibrahimu mnamuita baba wa imani, alipeleka uso chini. So I don't see the special ambao mko nayo kuliko Ibrahimu, kuliko Yesu na kuliko Musa. Nyinyi muwe special kuliko wale manabii. Yaani nyinyi muabudu mkiwa mmeketi chini na wale manabii wapeleke uso chini. Ni kumaanisha nyinyi mtakuwa special kuliko wale manabii. Sasa nyinyi hii ya kuabudu mkiwa mmeketi chini mlitoa wapi?
Wacha nikwambie kwanza, ha? In Christianity there is no position of praying. We pray through our hearts from the words written in the scriptures.
Hebu Biblia nayo basi labda iwe inatudanganya. 22:9 Ufunuo. Kidogo.
22:9.
9.
Mambo ni ya Ufunuo. Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ufunuo.
Mimi ni mjoli wako, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
Kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu.
So Biblia inasema yeyote anayeamini maneno ya Biblia lazima apeleke uso wake wapi?
Chini.
Chini, akimwabudu nani?
Si Mungu.
So wewe Mkristo unafaa upeleke uso wako wapi?
Ah, sifai.
Ah, kumbe Biblia inatudanga.
Wacha nikwambie. Unaona, ukichukua position ya kuabudu ama ya kuomba, eh? Praying, while you are praying, there is no position of praying.
Lakini Biblia inatuambia ukiabudu
You can pray while standing, you can pray while sitting, you can pray while sleeping. You can pray while laying down.
any verse, any verse, any verse, any verse,
The fact is, when you pray, we pray as Christians, we pray through the Spirit of Jesus Christ.
any verse,
Any verse, any verse.
From our heart, written in the scriptures of
any verse ambayo inasema nyinyi mnaabudu mnavyotaka, hamwabudu vyenye vitabu vinasema, because mimi nakuona wewe unapinga vitabu.
Fungua, fungua Joel.
Joel, njoo.
Joel ni kitabu gani?
Sasa hata ujue Biblia.
Joel ni Joel. Joel
Wewe fungua Joel.
Joel iko hapa Old Testament, iko Old
ni kitabu gani?
Joel ni Joel, nabii.
Testament Joel. Lakini nimefurahi sana kuona Yesu akiabudu anapeleka uso chini, lakini nyinyi mmekataa. Maana yake nyinyi mnampinga Yesu.
Nyinyi hamuweki mimi na sababu only.
Wacha nikwambie.
Kubao ni tofauti na kupeleka uso chini. Hebu alafu kuna vitu vingi sana.
Mimi na kidogo, hebu naficha hiyo kamera.
Nataka nikueleze ni kwa nini Yesu alikuwa anapeleka uso chini. Ukiangalia Gospels books, the four Gospels book, Matthew, John, Mark and Luke, eh? Hizo ni gospel mahali Yesu mwenyewe amezungumzia. Yesu mwenyewe aki perform ministry yake. Na ujue Yesu kuzaliwa alizaliwa kwa ile mila ya Kiyahudi. Na wakati huo, in the days of Bible, for you to be a Pharisee, you have to learn the laws of Moses. So Yesu alikuja to show us the way. And for you to show somebody the way, you have to follow the way. So Jesus was following the way of the Jews to tell us the truth. So ndio kwa maana yake kwanza,
Ngoja. Was Jesus following the law of Jews ama alikuwa na follow the law of God?
the law of Moses, the law of God which was given through Moses.
Oh, so hii ni sheria ya Mungu ambayo inasema watu wakiabudu wapeleke uso wapi?
That's why Jesus was doing so, so that to let people know the truth through him.
So if you want to know the truth, you must bow down to your face on the ground. That's the law of God.
There is nowhere in the Bible that is saying you must.
The book of Revelation imetuambia yoyote anayeshika maneno ya Biblia lazima akiabudu apeleke uso wake wapi?
Yes. Yes. Hajasema you must.
Rudia 22:9.
Haijasema upeleke uso chini.
Imesema kusujudu, kusujudu.
My friend, kusujudu ni kuweka uso chini.
Oh, haujajua Nyakati.
Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili 7:3, muonyeshe.
Kumbe hajajua.
Hajajua. 7:3 Nyakati. Dubu, inamaanisha nini? 7:3 Nyakati wa pili, haraka haraka.
Nayo 7 7:3.
3.
Hebu mulika hapa kidogo.
Nyakati
Unajua naye mzee ndio huyo anakaribia kwenda nyumbani.
7:3 Nyakati.
Anakaribia kwenda kwa baba. Inasema 7:3. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Wakasujudu. Hata nchi. So kusujudu ni kupeleka uso mpaka nchi sakafuni.
Sawa, nimekubali.
Oh, so Biblia inasema
Lakini swali yangu ni wakati mnasema lazima tusujudu, lazima tuweke uso chini. Maana ya kuweka hiyo uso chini ni nini?
Maana ya kuweka hiyo uso chini ni kumheshimu Mungu, na kwa sababu Yesu anasema 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema kusujudu ni kuabudu Mungu na ni kitu imeandikwa. So mwalimu wetu ni Yesu. Sasa mwalimu wako wewe ni nani?
Mi mwalimu wangu ni Yesu.
Yesu anatuambia imeandikwa, ukiabudu Mungu lazima upeleke uso wapi?
Hapana, sio uso. Kusujudu means just to humble yourself. Just to
Any verse, any verse.
Huh?
Any verse.
Mimi kulingana na unajua sisi wa Kristo, while interpreting the Bible, we don't interpret Bible just openly in a mere language. We interpret the Bible as the Spirit leads us.
Through Holy Spirit. Oh, wewe uko na Roho Mtakatifu?
Of course.
Uko na Roho Mtakatifu eh?
Yes.
Ah, 9:7 Hosea. Kumbe kitu kinakusumbua ni roho. Ah, sikuwa najua uko na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inakusumbua 9:7 Hosea.
9:7 Hosea inasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Inasemaje?
Israeli atayajua hayo. Nabii huyu, nabii ni mpumbavu. Huyu nabii ni mpumbavu. Huyu mtu mwenye roho, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Kama kaka yetu ako na roho, So Biblia inasema ukisikia mtu ana roho ana wazimu.
Sasa mimi nimewaelewa mali mnaelekea.
Sio sisi, ni Biblia.
Mimi nishawaelewa.
Haya, tunamalizia. Tunamalizia, tutapitia kesho. Haya.
Wacheni niwaambie nyinyi akina nani.
Haya, tutapitia kesho inshallah. Tunaenda kusali magharibi, nayo ndio hiyo imefika. Basi tutakujia kesho, alafu tutaelewana vizuri.